Ni kweli ambulance nyingi zina nembo ya Red Cross. Sasa hili ni swala ambalo tutalizungumza au tutaendelea kuzungumza na wenzetu wa Wizara ya Afya ambao ndio hasa wamiliki sehemu kubwa hizi ya ambulance. Lakini mwisho wa siku itakuja ifike mahala kwamba kutalazimika labda kubadilisha alama nyingine ya kutumia, kwa sababu na yenyewe ina madhara yake mwisho wa siku. Sio kila ambulance kwamba ni ya Red Cross au ni, kwa sababu sisi kwa mfano huduma zetu nyingi ni bure. Huduma zetu nyingi ni bure kwa sababu tunahusika kuwasaidia wale watu ambao wana uhitaji wa lazima pale ambapo inastahili na pale ambapo tuna uwezo. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla kwamba ni kweli ambulance nyingi zinatumia Red Cross, lakini na hii tunajua chanzo chake. Zamani ambulance hazikuwa na hiyo alama kama mnakumbuka, na watu wakawa wanatumia matumizi mabaya ya ambulance, wengine wanapakia mikaa, wanapakia nini. Ndio maana Wizara ya Afya au serikali kwa ujumla ikasema sasa ambulance zote ziwe na alama zionekane kwa mbali, hata mtu akitumia matumizi sio sahihi iweze kujulikana. Wanaopaswa kutumia alama hizi kama nilivyosema ni wale watoa huduma za kibinadamu kwa maana ya vyama vya Red Cross, lakini sheria za kimataifa zinatambua vikosi vya tiba vya kijeshi wanaotoa huduma za afya wakati wa vita au wakati wa vurugu. Sheria inawatambua kwamba wanaweza kutumia alama hii, na hiyo ni kulingana na mikataba ya Geneva. Kwa hiyo ndio maana nikasema hapa, mfano hapa Tanzania ukiangalia ambulance za TPDF za jeshi letu zina alama ya hiyo ya Red Cross. Wale sheria inawaruhusu. Sasa hawawezi kuwa vurugu zikiisha wanafuta tena alafu wanaweka, ndio maana wanaziachia kama ilivyo, lakini wale wako kisheria. Kwa hiyo Red Cross na wale vikosi vya tiba vya kijeshi ndio wanaruhusiwa kutumia hizi alama za Red Cross kwa sababu zina majukumu makubwa mawili. Kwanza ni kama utambulisho, lakini vile vile ni kama kinga, na watu wote wajue kwamba hawa ni watoa huduma. Tuliwaambia tangu mwanzo, mwenzetu wa ICRC alisema sisi tunatumia kanuni katika kutekeleza majukumu yetu. Moja wapo ni kutokupendelea upande wowote, neutrality. Hiyo ndio kanuni moja ya Red Cross. Sisi nikikutana nyie hapa mmepigana, mmeumizana, mimi kazi yangu ni kutoa huduma ya kwanza. Sitauliza kwamba ni nani amemkosea mwenzake, kwa sababu sisi tuko neutral. Kwa hiyo ndio hasa maana hasa ya kuzingatia hizi nembo, lakini kuzingatia zile kanuni za Red Cross ambazo ndio zinalinda huduma za Red Cross kote duniani. Mchakato unaendelea wa kuweza kuihuisha na kuiboresha sheria hii ya Red Cross, ikiwemo na adhabu ambayo inaweza ikatolewa kwa matumizi ambayo sio sahihi ya nembo za Red Cross.